Majina yangu naitwa Prophet au Nabii Danieli Monkenja Kamwambi. Mungu wangu nayemtumikia, niko hapa Kivule, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, mahali kunaitwa Chakenge, kwenye madhabahu ya mji wa miujiza na faraja kwa mataifa yote. Lakini leo nimekuwa na ibada nzuri kabisa ambao nimemwona Mungu na watu ambao wamekuwepo hapa wamemwona Mungu pia. Nimekuwa na sherehe kubwa ambayo Mungu aliachilia wito ndani ya moyo wangu kwamba kuna watu au kuna familia zile ambazo watu hawazifuatilii na kuangalia maisha yao, ambazo mambo makubwa kabisa Mungu alizungumza kwa habari za watu wao ambao ni yatima na wajane. Lakini leo nimekuwa na tukio hili kubwa la kula chakula pamoja na kununua vitu kama vile madaftari, viatu na mavazi kwa ajili ya watoto yatima wale ambao Mungu aliwaleta leo kwenye hii madhabahu. Wapo na watu wameweza kuhusika na kufanya vitu vikubwa pamoja na wao ili kuweza kuwasaidia watoto kuelekea kupata mahitaji ya maisha yao. Lakini kwenye madhabahu pia nimekuwa na siku nzuri na ibada ya shukrani ambayo tumekuwepo hapo. Ni ibada ya shukrani ya kanisa hili kutimiza miaka 6 ya huduma. Lakini katika miaka 6 ya huduma ndio imepelekea lazima tutafute watoto yatima kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Kwa mahali popote mnaposikiliza, tunapatikana Kivule, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Tunamtumikia Mungu tukiwa hapa, na Mungu ameendelea kunitumia kwa viwango vikubwa, na pia nahusika na jamii yote kwa ujumla, wala sijakaa mbali na jamii ya watu ambao wako mahali hapa. Kwa wote nawaalika na kuwakaribisha mahali popote pale mlipo mnapoisikia sauti hii, ninawaalika muweze kuja kujumuika pamoja nasi kwa ajili ya kuifanya hii kazi ya Mungu ili iweze kwenda mbele. Na watu wote ambao wamekuwa hapa, Mungu ameweza kumuona, maana amehudumia maisha yao. Basi bila kuchelewa na bila kuchukua muda mrefu, napenda kumshukuru Mungu kwa hatua hii toka tumeanza na mpaka tumefikia muda huu, tamati ya ibada hii na tamati ya jambo hili ambalo Mungu amekwisha kutusaidia. Basi bila kuchelewa, napenda kusema Mungu asante sana na Mungu awabariki sana.
Mwalimu Kizali, ninafundisha shule ya msingi Serengeti, ipo Kivule.
Wakati vitu vingine tunaenda kukamilisha. Wale waandaaji wa misosi meza kubwa hapa, sawa sawa.
Katika shule yetu tuna changamoto ya watoto yatima na tunakuwa tuna namna ya kuweza kuwasaidia, lakini kipekee leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili, wamejitoa kwa kweli, nimeona wana upendo wa kipekee.
Kuna watu ambao bahasha za shukurani, tena zile za yatima. Wale ambao umepokea ile bahasha kwa ajili ya shukurani, shukurani yako mbele za Mungu, shukurani yako mbele za Mungu.
Tumepata fedha, tumepata madaftari, tumepata mavazi, tumepata vingi ambavyo hata kwa namna moja nashindwa kuvielezea. Kwa kweli wana upendo sana, Mungu awabariki kwa hatua waliofanya.
Mungu ametufikisha huu mwezi wa 7 tunakuwa nao, lakini ni muda sasa hivi wa kumshukuru Mungu kwamba Mungu, kule tumetoka mpaka tumefika hapa, wema wako peke yake unatosha.
Naweza kutoa wito kwa ajili ya watu wengine. Ukifanya kwa ajili yao, umefanya kwa ajili ya Mungu, umefanya kwa ajili ya Bwana. Naomba wito kwa ajili ya watu wengine waweze kuwiwa kwa ajili ya watoto wetu ambao hawana wazazi, wanatutegemea, si ndio tumebaki kwa ajili yao.
Unaweza sogea hapa na bahasha yako kama upo. Kama upo unaweza sogea, kama upo tayari umeshafanya kule,
Basi waweze kuiwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Toa chochote kile kwa ajili yao na Mungu atakubariki, atakuzidishia pale.
sogea hapa na bahasha yako. Tumshukuru Mungu pamoja hata kwa tendo hili ambalo limefanyika leo,
Tumeona upendo wa mchungaji aliouonesha kwa waumini wake kwa namna ya ajabu sana. Tumeona kwa kweli wanatupenda.
kuweza kula chakula pamoja na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watoto yatima.
Tunaomba na watu wengine mjitoe kwa ajili ya kuwasaidia watu na Mungu atawabariki.
Amefanya kazi ya Mungu hajawahi kufilisika. Mimi niko kwa niaba ya Mungu, natoa misaada, sadaka hizi sehemu mbalimbali, ili kwa niaba najua leo nipo, kesho sipo. Nataka kutengeneza legacy itaishi milele nikiwa sipo. Ndugu zangu, kwa upande wa pili, mimi ni mwanaharakati huru katika hii nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natumia freedom of speech kwa niaba ya kuwasemea watu walioshindwa kusema, kwa niaba ya kuamsha watu waliolala waweze kuamka. Mimi natumia freedom of speech katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa ni kijana jasiri, nikiwa kijana naweza kuongea sehemu yoyote, wananiona watu sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, tunayafanya haya mambo, sio kila mtu anaweza akafanya. Mungu anawapanga watu kufanya haya mambo, na kama Mungu akikupa nafasi itumie na uwasimamie na uwatetee watu wasioweza kusema. Ndugu zangu, nipo hapa kwenye kanisa kwa mara ya pili kwa mwaliko wa baba yangu askofu, na mimi nimekuja hapa, sitawaangusha, nimeungana na nyie, nimeacha kazi zangu, nimeamua kuja hapa. Ndugu zangu, mbele yangu ninamwona Kuna mtoto yatima yuko hapa. Huyu mtoto anasoma shule ya msingi Serengeti. Huyu mtoto.